Swala la Simba, dirisha la usajili tarehe 15 inawadia na Simba hadi sasa ni Elie Mpanzu pekee ndiye ambaye ametambulishwa. Sasa wachambuzi waliotoka tumekubaliana kwa kauli moja, Simba ilikuwa haina haja ya kuongeza mchezaji mwingine tofauti na Elie Mpanzu kutokana na malengo ya timu. Kwanza wanajenga dirisha dogo, wangebahatisha zaidi. Kwa hiyo waendelee kuwaamini waliokuwepo, wakiamini kwamba wanaweza wakafikisha nchi ya ahadi. Sasa mimi nikabisha hodi zaidi ndani kwenu nyinyi kufahamu, kuna taarifa za wachezaji wanatajwa kuondoka Simba dirisha hili dogo, Valente Nouma, lakini pia alitajwa mwanzoni kabisa huenda mchezaji akauzwa kwenda Uarabuni. Okay, Jefa naye alihusishwa hapo na baadhi ya wachezaji wengine. Tuanzie kwa Valente Nouma. Wilson John Oruma, taarifa ulizonazo zikoje kuhusiana na dili hili la Valente Nouma kuondoka? Macho yangu ya nyama inanionyesha dili ipo.
Ya, kuna hizo taarifa za kwamba Valente Nouma amepata timu na Simba iko tayari kufanya biashara.
Dirisha hili lidogo.
Yes.
Okay.
Ya, Simba iko tayari kufanya biashara na unajua football ni pure business, si ndio?
Kabisa.
Ya. Kwa hiyo Simba ameona kama biashara kwao ina fiti kwenye mtazamo wa kibiashara ambao wako nao wao kama club, basi wameona wachukue pesa, si ndio?
Yeah. Na ni maamuzi sahihi unafikiri hayo ya kumuuza Valente Nouma ingali unajua upande wa kushoto kuna Shaba peke yake?
Yeah, wameona. No, kwa sababu ni issue ya biashara na timu inapata pesa. Mimi siko na wasiwasi na hilo, na kwa sababu Valente Nouma kwenye kikosi cha Simba hakuwa starter, hakuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza mpaka Nouma labda subiri rotation, labda kama Mohamed Hussein anapewa nafasi ya kupumzika, si ndio? Ama yatokee majeraha kwenye hiyo nafasi, ndio ungeweza kuona labda Valente Nouma anapata nafasi ya moja kwa moja. Kwa nafikiri Simba wameona wachukue hiyo pesa na tayari anatajwa mbadala ambaye sasa ni local player.
Ah, nani huyo?
Yes. Anayetajwa ni Rahim Shomari kutoka KMC.
Rahim Shomari kutokea KMC. Okay.
Ya, kwamba huyu anaweza kuja kuwa ni backup nzuri ya Mohamed Hussein.
Kabisa, Simba inajenga ama inabomoa sasa? Walituambia wanajenga timu. Katika ujenzi yale matofali ya kuisimamisha nyumba wameanza kunyofoa tofali moja linauzwa Uarabuni, limeuzwa kwa watu wenye pesa. Valente Nouma anatajwa. Achilia mbali Okejepha na wengine, tuishi kwa Valente Nouma kwanza.
Valente Nouma, Simba wanakuwa wanaendelea tu na ujenzi.
Ujenzi wa timu.
Wanakuwa wanaendelea kwa sababu kama Valente Nouma amepata dili ya kuondoka na wewe ulikuwa mtumii sana, sio issue ukapata biashara nzuri then ukamreplace. Kwa mfano, alafu kingine ambacho nimekiona kwa Simba ni kwamba huwezi kuwa na mchezaji wa kimataifa afu anakaa benchi kwa timu yako. Gharama nyingi sana anamtumia, alafu umpe dakika, it means hakusaidii sana kifedha na uwanjani. Kwa hiyo kumtoa it's okay, kwangu mimi ni sawa, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ligi kuu, yeye amecheza michezo kwa wastani wa dakika kama 300 hivi 43.
Ndio.
Ukitazama kama michezo mitano kasoro ana assist zake mbili, lakini Mohamed Hussein ameshacheza michezo takribani 12. Unaona na yeye ana assist tatu na goli moja. Kwa hiyo huyu hachezi sana. Kwa hiyo alafu ni wa kigeni, hapo kuna concern. Lakini mwangalie Rahim Shomari kutoka KMC.
KMC.
Msimu uliopita alichukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi.
Yeah.
Alitoa assist tano na bao moja, involvement ya magoli sita ambayo yakupishana sana na Mohamed Hussein ambaye alikuwa na involvement almost na ya magoli saba. Kwa hiyo ukiangalia yeye ni Mtanzania, anawapa Simba sababu ya kupumua kwenye ile idadi ya wachezaji wa kigeni 12.
Ndio.
Kwa hiyo ni substitute ambayo Simba nadhani wamekaa wameitafakari vizuri na wameipigia mahesabu. Rahim Shomari ana umri mdogo.
Ndio.
Alikuwa anacheza under 20 hapa juzi michezo ya CECAFA ya Ngorongoro Heroes kuwania kufuzu AFCON under 20 Na timu ya CECAFA ilikuwa mabingwa, yeye alikuwa miongoni mwa regular starter kwenye upande wa kushoto.
Kabisa.
Na hata KMC anapocheza na ushindani mzuri pamoja na Hansi Masudi wanachuana sana kwenye ule upande. Kama kuna namba KMC na competition, basi ile pia ni moja. Kwa hiyo Simba nadhani ikitokea deal inakamilika kwa Rahim Shomari, wamelamba dume, kwa sababu anaweza kukaba vizuri, anaweza kucross mpira kwenye box, technique yake ya kucross mpira kwenye box iko vizuri sana. Issue ambayo nadhani watamuendeleza ni matumizi makubwa ya ustaarabu wa kutumia akili. Kuna muda anakuwa na fouls ambazo ukimtazama una hizi fouls ni mentality kwamba huyu mchezaji bado kuna sehemu aliruka stage ya kupita vizuri, anaweza akapruniwa baadaye akaja kuwa bonge moja la dhahabu. Kama mfano Yusuf Kagoma, unamwona anastaarabika sana kucheza kwenye kiungo kwa sababu anakutana na mwalimu, anampa details nyingi, anamboresha kiwango. Kwa nadhani kwa Rahim Shomari it's okay kwangu mimi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kama ni kichwa cha habari tunaandika kwamba Nouma ashindwa kumpa changamoto Shabalala.
Bila shaka. Bila shaka.
Kwa hiyo huyu anayekuja tunafikiri kwamba anaweza kutoa hiyo changamoto
Kwa haraka ni No, kwa haraka ni ngumu kusema atampa kwa sababu Mohamed Hussein bado yupo kwenye timu.
au kwa sababu ni mzawa?
Okay.
Na uwezo wake bado ni mzuri. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba huyu ana umri mdogo, huenda atakuwa anakabidhiana vijiti vizuri. Atakuwa anajifunza wakati Mohamed Hussein bado anacheza hapo hapo.
Kwa mzee hajambia ule uzani haukubalance kati ya Nouma na Shabalala.
Na unajua wakati anakuja Nouma ni wakati ambao zile kauli za kustaafisha wachezaji wetu zilikuwa zinaendelea, na sometimes watu wanakustaafisha tu kwa sababu wamekuchoka, yaani wameona uko pale unacheza muda mrefu, si ndio? Hizo kauli zilikuwepo sana.
Ndio.
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, ilikuwa inaonekana kama hawa watu wamechoka, wanapaswa kutafutiwa mbadala na pengine time yao ya kucheza kwenye timu ianze kupunguzwa kidogo kidogo, si ndio? Lakini at the time hao mashabiki wanazungumza hayo, lakini Mohamed Hussein na Shomari Kapombe na wenyewe wana fikra zao tofauti. Ni kama wanasema ngoja nyie subirini tuwaonyeshe.
Ni kama walihamasika na ule ukosoaji.
Yes. Ngoja subiri tuwaonyeshe. Kwa hiyo Nouma amekuja hakuweza kumtoa nani Amini Zimbwe.
Shomari nani Shabalala.
Yes, Zimbwe kwenye ile nafasi. Lakini nafikiri ni tofauti na anavyokuja Rahim Shomari.
Ndio.
Rahim anakuja moja kwa moja as a backup.
Sio starter.
Sio kama mtu akuja kumtoa Zimbwe kwenye nafasi.
Zimbwe pale, okay.
Yeah.
Kuna mengi ambayo yanafikirisha Kilumanga, kwa sababu kuna wakati tunaweza tukajiuliza kwa nini kila mchezaji mzuri hata akiwa na ubora gani akifika tu kwenye upande wa kucheza Simba maeneo ya mashavu ya pembeni yale
Hamna backup ambayo imetoboa.
hawatoboi.
Okay, tuangalie hizo backup.
Wale jamaa wamebarikiwa kuwa na matumizi mazuri ya maarifa, akili, lakini wamebarikiwa kuwa na ubora wa kushambulia nafasi na kucross mipira.
Yeah, of course, yeah.
Hivi ni vitu ambavyo ukitafuta layer ya ubora kwenye ulinzi wetu wa pembeni unapata navyo tabu sana. Sasa Shomari na Mohamed Hussein miongoni mwa watu ambao wamebarikiwa hivyo vitu.
Kauli yako ilikuwa tunataka tofautishe hawa ambao wanaokuja kwa ajili ya backup.
Yeah.
Kwa nini hawafanikiwi? Tumeshaona maingizo tofauti tofauti hapo.
Yeah, hawafanikiwi kwa sababu ya quality ambayo Simba wako nayo kwenye hayo maeneo. Unajua ndio maana sometimes ishakujaga mijadala hapa kuhusiana na wachezaji wa kigeni. Oh, tupunguze wachezaji wa kigeni, tupunguze wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini Simba kwenye hayo maeneo hawajawahi kuwa na haja ya kufikiria kuwa na wachezaji wa kigeni.
Ya pembeni kwa maana beki namba 2 na namba 3.
Yes, na sababu ni moja tu, ni kwa sababu ya quality ambayo wako nayo Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Pale mwanzo kuna vitu ambavyo Kachelo amevitaja kama quality upande wao, na amezungumza zaidi technical ability, si ndio?
Ndio.
Kwamba hawa ni wachezaji ambao once wakivuka ule mstari wa katikati, kuna vitu vingi sana wanaongeza kwenye eneo la kushambulia la timu. Siku nyingi sana walikuwa wanazungumza kwamba ni hawana mchango mkubwa sana when it comes kwenye timu inapozuia, si ndio?
Ndio.
Kwa maana inaposhambuliwa pale wanataka kuzuia.
Lakini yes, lakini mimi mara nyingi nimekuwa nikizungumza kuhusiana na balancing ya timu. Timu inataka kuchezaje? Kwa mfano ukiangalia sasa hivi Fadlu Kwenye namna ambavyo wanacheza Shomari na Mohamed Hussein sometimes wote wanakuwa juu, na sometimes Shomari anakuwa ndani, anabadilisha na winga, yani winga nje, yeye Shomari Kapombe anakuwa ndani, si ndio?
Ndivyo.
Hiyo yote ni kuleta balancing ya what if tukinyang'anywa mpira, what if tukipoteza mpira, si ndio? Nyuma tunakuwa na idadi ya watu wangapi ambao wanaweza wakaisaidia timu, si ndio, kwenye kulinda, si unanielewa?
Nakuelewa.
So inakuwa ni hivyo, lakini kuna quality nyingine ambayo mara nyingi hatuhitaji, ambayo kwangu mimi naiona kama ni quality namba moja ya mchezaji kabla ya quality nyingine zote ambazo unaweza ukazitaja.
Ya nani?
Na hapa nazungumza quality ya availability, yani mchezaji uwe na uwezo wa kupatikana week in week out,
Ipi Oru? Ndio.
so unaelewa?
Nakuelewa.
Hiyo ni kwangu mimi ni quality namba moja kwa mchezaji kabla ya kuanza kutazama quality nyingine ambazo wanaweza kuwa nazo. So tunazungumza 10 plus seasons, si ndio? Ndani ya kikosi cha Simba hawa watu wanacheza kwenye top level. Kwa hiyo nafikiri we have to appreciate kile ambacho wameendelea kukileta ndani ya mpira wetu, ndani ya kikosi cha Simba, na hawa ambao wanaletwa wakifikiriwa kama watakuja kuchallenge kwenye hizo nafasi, imekuwa ikishindikana.
Ibrahim Masudi Maestro, mara kadha tumekuwa tukiombea, nikiwepo mimi, kuwaona wachezaji wetu pia wakitoka nje. Huwa tunashangazwa au nijizungumzie, huwa nashangazwa na performance ya Mohamed Hussein Zimbwe kuendelea kubakia hapa Tanzania. Kwa nini haendi Ulaya, haendi kwenye mataifa yaliyoendelea zaidi? Sasa amekuja Valente Nouma, ndo kwanza mzunguko haujaisha kwenye mkataba wake wa kwanza, tayari kuna taarifa ya pesa zimefika Msimbazi kwa ajili ya kumuuza Valente Nouma. Kwa nini wanapata masoko wanaondoka, licha ya kwamba wanaocheza kila siku na ubora mkubwa hawapati soko nje?
Kwanza Nouma amepata nafasi ya kucheza.
Lakini si kikosi cha kwanza mbele ya Shabalala.
Kwanza unajua huwezi kuja katika timu ukiwa mpya ukaanza kupata nafasi ya kucheza moja kwa moja, sio?
Ila kwenye dirisha kubwa kina Jean Charles huwa ameanza moja kwa moja.
Wapo wachache ambao wanaingia, yani hamwezi kuja wote mkaingia wote kwenye kikosi, haiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwanza unabidi ukubali kwa msajiliwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso.
Burkina Faso.
Ajaribu kuangalia tofautisha kwanza Tanzania na Burkina Faso, right? Nani yeah, kwenye quality.
Kwenye quality sasa, kwenye level.
Yes, kwenye level yani. Ukitoka wewe hapo utatoka Burkina Faso na mimi natoka Tanzania kwenye level ya kimataifa, sio? Tunagombea nafasi moja. Unadhani chaguo la kwanza itakuwa ni mtu gani? Hawa wametangulia sana, wako mbele, wana exposure kubwa. Angalia nyuma hivi sasa tuko wenyewe katika ligi ya kubwa Ulaya, one of the biggest league, katika ligi kubwa tano, Bundesliga nenda, kuna central defender ambaye off Leverkusen anatoka Burkina Faso, right?
Yeah.
Nani yule? Mmoja kati ya wachezaji hodari kabisa ambao wamekuwa wachezaji bora katika msimu uliopita, Edmond.
Edmund Tapsoba.
Is it Tapsoba?
Yeah, Edmund Tapsoba.
Central defender wa Bayer 04 Leverkusen.
Yes, defender. Yeah.
Iko sawa?
Yeah.
Ndio.
Sasa jiulize swali. Nyote nyinyi, wewe ni central defender kutoka Tanzania na unakutana na mtu kama Edmund Tapsoba. Tapsoba kashapita. Vipi mchezaji mwingine anayetoka Burkina Faso? Umeelewa? Kwa hiyo role models wengi ambao wametangulia wameweza kuipeperusha vyema bendera ya nchi.
Bendera Burkina Faso.
Kwa hiyo maana yake quality wanatuzidi.
Of course bado hata focus. Sijui umeelewa? Juzi tulikuwa tunaangalia mashindano ya Mapinduzi ambayo yameisha jana. Sawa? Iangalie Kilimanjaro Stars. Wewe na mwingine na mwingine walikuwa ndo miongoni mwa watu ambao wanasema kwamba hawa wengine kwa nini wasipate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Kwa nini wanaitwa Simba na Yanga kila siku?
Kwa nini waitwa sasa Simba? Mimi nilisema neno moja tu, tuziheshimu hizi Simba
Na Yanga.
because wao at least kiasi fulani wanatafuta quality ambazo ni kubwa, ambazo hata kama ni za ndani, wachezaji wa ndani wazawa, lakini quality zao ni kubwa. Kwa hiyo mchezaji ambaye anaweza kukaa benchi kwenye klabu kama ya Simba ataweza kuwa katika miongoni mwa wachezaji sehemu ya kikosi cha timu ya taifa. Sio kama unaelewa vizuri hapo.
Nimekuelewa vizuri maestro.
Sasa angalia, ni huo ni mfano wa juzi. Hata wewe mwenyewe umesema da, bani malalamiko yote kwa tunalalamika. Ndio ile timu tunaweza kucheza vile.
Tukawa tunacheka wenyewe.
Tukawa tunasema jamani, bana performance ndio ile.
Naambia tuwaheshimu hawa wakubwa sana. So kitu cha kwanza unaangalia ni nani alitangulia. Rank kwenye rank za football naiangalia Burkina Faso na Tanzania, unaona hiyo. Na hata kuondoka, kama anaondoka Nouma, ina maana anaondoka, akiondoka Valente Nouma, ina maana Simba anaingiza pesa. Ni pesa ambayo huwezi kwa wakati mwingine kuiacha, unasema anaiacha vipi?
Ni pesa.
Bila shida. Ni nani ambaye anakuja kum challenge tena?
Yaani kwa kauli yako maestro, bado tuna matatizo makubwa sana
Of course haijawahi kuisha.
Kwenye nini?
kwenye hiyo quality
Haijawahi kuisha.
Lakini kwa nini hayaishi? Ibrahim Masudi Maestro na Huruma mmezungumza kitu ambacho ubora wa Shomari Kapombe na Zimbwe, kwani si ule ubora unafundishwa kila siku na makocha ndo hawa hawa?
na Zimbwe.
Maanake wanaokuja wachezaji waishakuja kina Kwasi Asante, waishakuja wachezaji wazuri sana, wakawa walianza wakaanza kukaa benchi hadi wanaondoka, hawa wamba bado wako wale wale tu.
Nchi hii iliwahi kuwa pia na watu ushawahi kusikia mtu anasema national team miaka 10, 15?
National team miaka 15 nimeona hiyo.
Umeona eh? Hata nchi hiyo ilikuwepo. Yaani mfululizo ukitaja timu ile national team miaka 10, 15 yuko kwenye sasa Boniface Mkwa sawa. Master. Miaka 15. Those days. Sio unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Miaka 15. Kwa hiyo uko wakati tunapata quality ambazo hatuwezi, yani hazidiwi na quality nyingine kwa ndani. Lakini pia huyo unaona Mohamed Hussein, acha Mohamed Hussein. Kuna watu walikuwa wanamzungumzia midfielder mwanangu nani?
Jonas Mkude?
Jonas. Wamekuja watu wangapi wageni kwenye position hii? Na makocha wangapi wa kigeni wamekuja? Jonas akawa anapata nafasi ya kucheza. Sio kwa unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Huko muda unafikia huo kwamba hivi bana, hii kuna ile position, nenda tafuta wachezaji rudi pale, lakini kuna wachezaji katika hizo position bado utakupa quality kubwa. Of course wakati mwingine
Najaribu kufikiria. Simba anaenda hatua ya makundi. Kwenye mechi mbili tatu tayari Valentino makashauzwa. Labda hatuombei iwe hivyo. Shaba kaumia makapata shida ambazo zinamfanya akose mechi mbili tatu. Rahim Shomari anavaa viatu vya Simba kuipeleka fainali kombe ya shirikisho Huruma.
Kwanza hiyo ya Mohamed Hussein kuumia mechi mbili tatu.
Tufikirie na hilo.
Umesikia lini wewe umesikia wapi?
Hujawahi kuiona hiyo? Inaweza ikatokea.
Wewe umesikia wapi? Ndio maana pale mwanzo nilikwambia kuhusiana na issue ya availability kwamba ni quality ya kwanza ambayo Mohamed Hussein yuko nayo. Of course ziko nyakati ambazo Shomari ameumia, amekosekana kwa muda, lakini bado watu ambao wamepewa nafasi kwenye hilo eneo hawajaweza kuleta ubora ule ambao Simba wanautegemea, si ndio? Lakini
Akiwemo hata Kijiri sikaletwa kwa ajili ya kumbaka hapo Shomari Kapombe.
yes, Kevi amekuja pale lakini imeshindikana. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwanza hawaumii kirahisi. Umeelewa?
Kwa siku za hivi karibuni hasa kwa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe
Ila Zimbwe hata mimi kukumbuka aliumia wiki nzima akakosa mechi mbili tatu sikumbuki.
ukiona amekosekana kwenye timu ujue ni mapumziko ya kawaida.
Mapumziko.
Umeelewa? Yes, kwa hiyo hiyo quality na Simba nafikiri wapo comfortable. Umeelewa? Hawa kina na ni biashara ambayo kwa Simba ina make sense, a lot of sense. Kwa sababu Rahim bado mdogo, ni local player, alafu mmemleta mchezaji muda mchache tu mnapata nafasi ya kupiga pesa, mnapata nafasi ya kuingiza hela. Kwa hiyo nafikiri ni biashara nzuri kwa Simba.
Sawa, unasemaje mzee wangu? Lile swali lako sasa ndo waulize kwamba kumbe huenda hata wachezaji wanaotajwa taja Yanga wangekuwa Simba wangeshauzwa. Simba hawakuuza sio issue ndogo.
Kwa nini siulize mwenyewe?
Ananitupia mimi.
Swali lako hilo umenitumia message.
Mimi swali langu bwana, bado tunahitaji kuwa na mabadiliko hasa kwa wachezaji wetu, kuongeza hivyo viwango kwa ajili ya kuweza kwenda kutafuta challenge nyingine nje huko.
sasa
Hawa ambao tumewazungumza, maana yake kama viwango vinaongezeka na tunawaona mabeki wetu bora, kwa nini hawapati nafasi hata kwenda kucheza ukanda huu mwingine?
ndio nikakwambia, ndio mimi
Nje ni wapi? Nani Kilomanga? Nje ni wapi?
Somalia.
Yaani watoke tu waende kwenye vilabu ambavyo wanaweza kuonyesha hii challenge, kwa sababu kuna mchezaji hapo Spain tuliambiwa akitoka nje ya Barcelona hana uwezo wa kucheza. Ama umesahau Messi?
nani hana uwezo wa kucheza?
Messi yani si alikuwa anatajwa kwamba huyu uwezo wake ni kucheza Barcelona,
Au ligi ya Hispania tu.
Nani alikuwa anasema? Ngoja.
ligi ya Spain.
Aliyekuwa anasema ni nani?
Hiyo ni kambi ya upinzani bungeni.
Kwa hiyo sasa na hawa maestro, na hawa watoke sasa, si wana viwango vya hali ya juu, wakatafuta challenge hiyo.
The issue ni kwamba unasikia Kilumanga, the issue ni kwamba ukiwasikiliza wachezaji wengi wanachokwambia wanatamani kutoka kwenda nje, lakini mwisho wa siku it's not the issue ya kutoka tu. Yaani utoke ili mradi eti uambiwe umetoka. Unatoka unaenda wapi? Na huko unakoenda unaenda kupata kitu gani ukilinganisha na unachokipata hapa? Si ndio? So unakuta sometimes wakifanya hizo comparison unakuta hapa ndani anapata kikubwa kuliko ni huko nje ambako nyie mnafikiria kwamba anaweza kwenda nje ili tu mseme nyie kwamba ameenda
Angekipata.
Baadaye tukirudi mimi nitakuja na maswali kwenu kwenye comparison.
kucheza nje.
Alafu mniambie na nyinyi.
Sisi tutakuwa wachambuzi sasa.
Unatuuliza sasa.
Tarehe 15 mwezi wa kwanza 2025 ni kesho, ambapo dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 2024 rasmi linaenda kufungwa hapo kesho. Kwa kawaida tumezoea kuona timu hizi zinakuwa na harakati nyingi sana za usajili, lakini sasa hivi kwa upande wa vilabu hivi vya Simba na Yanga imeonekana kuwa na utulivu hasa katika usajili sasa hivi kwa sababu ya ubora ambao wako nao na kutokuwa na mapungufu makubwa kunako vikosi vyao, kitu ambacho huwa kinapelekea wao kufanya ukarabati wa kutosha. Lakini sasa hivi ukitazama Simba wapo kama hawapo kwenye usajili. Kwa upande wa Young Africans pia wapo kama hawapo, kwa sababu tayari Yanga wamekwisha kumtambulisha mchezaji mmoja tu, same na Simba ambao na wao wamekwisha kumtambulisha mchezaji mmoja ambaye ni Elie Mpanzu, huku kwa Yanga tayari wamekwisha kumtambulisha mchezaji ambaye anasimama pale eneo la beki ambaye tunamzungumzia Israel Patrick Mwenda, licha ya kwamba bado hajaanza kutumika kunako viunga vya Yanga. Kubwa zaidi ni kwa upande wa Simba ambapo taarifa inadai kwamba Valente Nouma anatajwa kuondoka kunako viunga vya Msimbazi. Huyu mchezaji amesajiliwa dirisha kubwa, lakini pia kuna mchezaji ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi yake ambaye ni Ibrahim Shomari, mchezaji huyu wa Kitanzania. Mambo mengi yameibuka kuhusiana na namna ambavyo nini hasa Simba wanataka dirisha hili dogo la usajili, maboresho gani ambayo yanatakiwa kufanyika. Je, kuondoka kwa Valente Nouma na kuja kwa mchezaji Rahim Shomari itakuwa ni maamuzi sahihi kwa upande wa Simba? Ni maswali ambayo yanaulizwa. Na tuambie maoni yako kuhusiana na hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.